Naam, mambo vipi? Ukiwa mtazamaji wa habari mida fulani ya saa 2, sura hii sio ngeni kwako au sio ngeni machoni kwako. Kituo fulani cha habari tunaweza kusema ITV ndio sura hii inapatikana pale. Anaitwa Hemedi Kivuyo. Mwenyewe anakuambia midfield au kiungo hatari Afrika. Ana maneno yake mazuri mazuri sana. Anaweza kuambia wamefunga goli 1-0, yani ana maneno fulani mazuri ya kuvutia. Mambo vipi? Mimi naitwa Muna Shwai na hii ni Global TV na tuko na exclusive na Hemedi Kivuyo. Unaweza kujiuliza kwa nini leo watu wa burudani wanafanya vitu na watu wa michezo. Basi hii vitu vinashabiana, lakini exclusive zaidi au kubwa zaidi ni juu ya vitu ambavyo tumemfuata navyo mkuu wetu hapa.
Hatupo hai, tupo katika hilaki.
Ameamua kuingia kwenye tasnia fulani vya masuala ya kushika mic jukwani na soon tutamuona majukwaa mbalimbali. Mambo vipi?
Bwana poa, kwema?
Uko vema kabisa?
Niko vema bwana, habari zenu wazee wa Global?
Sisi tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri kabisa. Hofu kwako mzee wa ITV.
Nashukuru Mungu bwana, wazima tumekutana hapa. Kwa hiyo uzima ndio jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, mambo mengine yatafuata, lakini mradi wazima basi tumshukuru jalia.
Naam. So dakta kabisa. Na mimi nikusalimia kijana kabisa na nimekusalimia kiubongo flavor kabisa. Sasa sijafahamu nimefanya vyema au nimekosea.
Salamu ni salamu tu.
Mimi kijana wako bwana, unaweza kuniadhibu hapa.
Salamu ni salamu tu.
Naam, tumjue kwanza Hemedi Kivuyo. Maana wengi tumemjua Hemedi Kivuyo akiwa ITV, anafanya vitu pale katika masuala ya michezo, lakini historia yake kidogo kwa ufupi, Hemedi Kivuyo ni mtu wa wapi, alizaliwa lini na imekuwaje, vitu kama hivyo.
Mimi nimezaliwa Arusha, Arusha haswa. Kwa hiyo tunaposema Arusha namaanisha mitaa ya Ngarenaro na Unga Limited, kata ya Unga Limited ambayo Ngarenaro iko ndani yake, ndio nimezaliwa pale.
Naam.
Nimesoma huko, nikasoma na Kenya, Dar es Salaam kwa muda mfupi, lakini kwa 90% mambo yangu mengi nimeyafanya Arusha. Nimeanzia utangazaji Arusha.
Naam, nashukuru sana. Tunaongea na mwandishi lakini pia tunazungumza na mtangazaji. Kwa hiyo usitegemee, yani tegemea kuona story inakuwa ndefu kidogo. Tukimuuliza hivi anaweza kujibu kwa mapana sana kwa sababu ana hizo sifa. Lakini Hemedi Kivuyo, tunataka tufahamu kwamba hii swala la muziki, mimi nije direct kwenye muziki, ni jambo ambalo lilikuwepo awali au hii taratibu hii ilikuwepo mapema? Maana tumekuzoea katika uandishi na tumekuzoea katika hii tasnia. Swala la muziki limeingilianaje katikati na wewe, au ni kitu ambacho kipo toka muda mrefu?
Swali gumu lakini jepesi.
Naam.
Kuna baadhi ya wasanii mi napenda kuwaita waimbaji ama wanamuziki, lakini hawezi kukamilika kuwa wanamuziki mpaka wapige vyombo. Tuite wasanii tu. Kama mimi nilikuwa nawapa baadhi ya mashairi, nilikuwa kitunga kidogo nawapa, wanaimba. Sawa, sipendi kuwataja bila ridhaa yao. Nafikiri kama wawili hivyo wameshaacha kuimba, wengine bado wanaendelea. Nilikuwa nawapa, wanatumia, wanachanganya na ya kwao, baadhi wanatumia ya kwangu. Kwa nilikuwa nafarijika kuona nina mchango wangu pale. Ingawa nilikuwa nawaambia hata wakisema ni ya kwao sio mbaya, ni ruksa kwangu, sio lazima waseme wametoa kwangu.
Kitu ambacho hujakifahamu mtazamaji kwamba Hemed Kivuyo ameachia ngoma, tunaweza tukaita hivyo tukasema hivyo, inaitwa Mpwa, na wiki moja imepita sasa hivi, si ndio?
Naam, wiki moja
Wiki moja imepita na nyimbo yake inafanya vizuri sana YouTube. Mfuate huko Hemedi Kivuyo, andika tu hivyo YouTube Hemedi Kivuyo, Mpwa, utakutana na nyimbo, lakini Hemedi Kivuyo ni YouTube account yake pale.
huyo mpwa.
Kwa hiyo unaweza ukasubscribe, ukashare pia na ukacomment, ukaacha vitu vyako vyote pale. Lakini Hemedi Kivuyo, Mpwa, mandhari au ile nyimbo aina fulani hivi, sijaelewa aina ya nyimbo zile, lakini naonaga mara nyingi anafanyaga Mrisho Mpoto na watu kama hao.
Naam.
Vipi uliamua uchague staili zile za muziki kwa sababu umesema hujaimba, umeghani kama mashairi vile?
Naam. Sio kama ni mashairi.
Imekuwaje mpaka ni mashairi yale. Imekuwaje sasa umeamua kuchagua staili ile ya muziki? Unadhani kuna soko au unadhani huko ndo kwako kuna fiti huko?
Sijalenga soko kwa sababu sijaingia na miguu yote kwenda kupambana kwenye muziki. Sasa mimi bado ni mfanya kazi.
Ndio.
Kibinafsi tu ile ni shughuli yangu ya ziada pembeni baada ya kazi. Nimeifanya baada ya kazi. Kwa nini nimechagua ile? Sidhani kama, sijui kama ninacho hicho kitu, lakini kule ndio nilipolenga kwa sababu ni mambo ya ushairi. Nikaona niende kule kule. Umesema ni style kama ya Mpoto. Ni kweli. Kwa mfano wewe ukiimba Bongo Flava sasa hivi utasema mbona umeimba kama sijui nani yule mnamuita sijui Kiba sijui.
Ali Kiba.
Na nani na nani. Lakini kwa sababu nimeimba hivi unasema kama Mpoto. Ni kweli. Unasema kama Mpoto kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ndo alikuwa wa awali.
Wanasema awal fal awal, yeye ndo alianza alifu kuimba kwa mtindo ule wa kuhani.
Mziki una fedha nyingi sana. Mziki una fedha nyingi sana.
Nye mnajua, nye mmebobea kwenye haya mambo.
Tumebobea kwenye kutangaza mziki, lakini hatujabobea kwenye kuingia na kuimba mziki. Lakini tunaona mafanikio ya muziki kwa wasanii fulani fulani. Wapo Tanzania wanafanya vema. Ukiingia na nyimbo yako kama hivyo kwa miguu miwili, labda umetamani kufanya jambo lingine, umefanya la pili, umeona maendeleo yanakuja, unaweza ukadhani uandishi ukakaa pembeni ukaingia sasa sokoni moja kwa moja kwenye muziki.
Hili swali sijui kwa nini mnauliza sana. Alafu huwa sinaga jibu la moja kwa moja. Sijui kwa nini swali mmekuwa mnauliza mno. Sijafanya interview mahali nikaacha kuuliza hilo swali. Taaluma ya habari inabaki kama taaluma na ni kazi naifanya. Pale nilipo ama ninapofanya kazi ya habari kama nyinyi mnavyofanya, nafikiri mna shughuli zenu pia nyingine labda za ziada. Labda mna genge, labda mna kipaji kingine na kadhalika. Kwa hiyo ni sehemu yangu pia ya kitu cha ziada baada ya kazi. Mimi nimeona kama burudani na elimu na kukitangaza Kiswahili zaidi ndio dhamira yangu mpaka sasa.
Sawa sawa.
Dhamira nyingine ni kumfikishia ujumbe mpwa ambaye naamini yupo na ametutelekeza kijijini muda mrefu. Kwa mantiki hiyo, wimbo huu huenda ukamuibua pengine yu gizani, kwa sababu umerusha jiwe gizani likamuibua likampata, akaja akaanza kupigania tena maisha ya watu wa kijijini. Hiyo ilikuwa ni tatu. Dhamira nyingine ni kuhakikisha fasihi inatumika barabara, Kiswahili kinatumika barabara, kwa sababu sisi tumeuvaa Kiswahili kindakindaki. Rais wa Tanzania, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafahamu lugha nyingi sana, lakini hotuba zake nyingi ni Kiswahili. Kwa nini? Kwa sababu Kiswahili ndio lugha yake na ndio lugha ya taifa, na ndio anakitangaza Kiswahili.
Lakini moja kati ya watu fulani wasikili niliwasikia, siwezi kukumbuka wazi, lakini anasema Hemed Kivuyo, huu wimbo kuna baadhi ya watu pia kawalenga. Kuna viongozi fulani wamelala, anawaamsha waamke. Watu vijijini hawapati huduma zile bora ambazo zinastahiki kupewa. Kuna ukweli wote ndani ya hizi statement ambazo zinaendelea?
Unaona sasa, hiyo ni tafsiri nyingine sasa, kwa sababu kila mmoja ana tafsiri yake.
Unataka kuturuka sasa.
Sikuruki bwana, sababu unachokoza. Yaani hiyo ni tafsiri yake. Kameramani hapa anaweza kawa na tafsiri yake kwa wimbo. Wewe hapo una tafsiri yako. Huyo alokuambia naye ana tafsiri yake.
Sawa sawa.
Kwa sababu ukiusikiliza kwa yakini kabisa, miaka 10 baada ya kutuaga, huenda mjini kutafuta maisha ya milo 3 kwa siku. Huyu mpwa ni miaka 10 iliyopita ameondoka.
Ndio.
Sawa.
Ni nani huyu mpwa?
Ni mpwa, na ndio maana kama mpwa ndio huyu. Ni mpwa. Ni mpwa.
Ha?
Ni mpwa.
Sio kiongozi yeyote huyu wa siasa labda.
Mimi simzuii mtu kutafsiri atakavyoona kasemwa mtu, isipokuwa labda awe na ushahidi, bwana umemsema huyu ni huyu. Lakini kila mmoja anaweza akatafsiri hivyo. Lakini huu wimbo haujalenga siasa. Sawa?
Sawa sawa.
Umemlenga mpwa ambaye alikuwa anatumia sanaa yake ama kipaji chake kutupigania sisi watu wa hali ya chini, hususan kijijini. Na ukisikiza vizuri utakupata jibu.
Sawa sawa.
Ukienda YouTube ukisikiliza vizuri utapata majibu mazuri zaidi, ukaongeza na ya kwako, lakini za kuambia ukachanganya na za kwako. Lakini haijalenga siasa. Ingelenga siasa ningesema tu, yani ningerejea, ningekuwa jirani kabisa na siasa.
Na ukweli sawa sawa.
Ningekuwa jirani kabisa na siasa kwamba hivi na hivi na hivi. Wewe mwenyewe ungeona.
Hemed Kivuyo huyo ni mwandishi kutoka ITV, lakini ameimba wimbo wa Mpwa. Anajaribu kutupiga piga vyenga, lakini ukweli ukautafute huko YouTube. Kuna baadhi ya wasanii wanafanya vema sana, na hususan vijana wanafanya vema, sio tu vema kimuziki bali hata maendeleo yao tunayaona. Kuna msanii anaitwa Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Unamfahamu vema?
Namfahamu, namsikia.
Imetokea sasa amekwambia Bwana Ahmed, mimi nahitaji wimbo mmoja unitengenezee ambao utaenda na mahadhi yangu ninayofanya. Na kuna maneno nilitumia pale Kiswahili hawakiveshi nguo vema. Vijana wengi wanatunga tunga tu sasa zile madi mambo yameenda sokoni. Huyu unaweza kumtengenezea wimbo wa namna gani?
Inategemea, mara nyingi si analia mapenzi.
Mapenzi mapenzi.
Unajua wengi wanatunga mapenzi kwanza kwa sababu mapenzi yanawagusa watu wengi. Of course ukinani mapenzi kila mmoja yatampitia kama umri umefika. Sawa? Na ndio maana wengi wakitunga wimbo wa mapenzi wanaonekana kama watu wengi wanaofuatilia zaidi. Naweza nikamtungia kama huo nikampa. Nikishampa naona ni namna gani ya kuhani, ingawa unamwangalia mtu anaimbaje.
Na unaangalia mashairi, aina ya mashairi unakayompa. Je, atayatendea haki ama la? Kwa aina ya mashairi nitakayompa naamini atayatendea haki. Naam. Atayatendea haki vizuri kabisa na ataongeza na kwake, sababu naye ni mzoefu sana. Anafahamu yuko muda mrefu sana, mimi namsikia toka muda mrefu sana. Sawa eh? Kwa hiyo inawezekana ikitokea hivyo nitafanya hivyo. Na naona anapenda kuimba nyimbo za namna gani, mapenzi. Nitampa za namna hiyo.
Na kuna baadhi ya watu wanasema Hemed Kivuyo huenda huku alikoingia kukawa sahihi zaidi kwa sababu amefanya kitu na kimeenda vizuri. Unajua kwenye kujijaji jambo fulani, kuna comments nyingi, lakini comments zako nyingi Hemed ni positive. Watu wanasema anaweza kufanya hivyo. Hauwafikirii hawa watu sasa ukagawa muda wako wa kazi kusema kazi kweli ipo kama kazi, lakini hii sasa na aliingia miguu miwili kama ulivyosema mwanzo, hujaingia miguu miwili, wakuombe sasa uingie miguu miwili, upo uwezekano?
Sio umeng'ang'ania hapo. Umeng'ang'ania. Inategemea sana. Taaluma ya habari inasomewa. Msomea huko kwenye taaluma ya habari unafanya kazi. Sanaa hii pia inasomewa. Mimi sikusomea hii sanaa.
Kipaji.
Ehe. Sana sana nikusoma vitabu na kadhalika. Sikusomea iko chuo cha sanaa Bagamoyo. Unaweza kwenda kule na sanaa nyingi sana.
Sawa sawa. Hemed Kivuyo, twende chap kwa haraka au haraka haraka kidogo, kwamba ututajie wasanii wa sasa the way wanavyofanya, na wewe wasanii hawa wa sasa vijana unaowafuatilia, wapo wawili watatu na wakubali. Tutajia hata watatu wavulana, watatu wasichana, au watatu wanaume, watatu wanawake, itakuwa vyema zaidi. List yako ambayo ipo kichwani.
Nitaenda kwa upendeleo. Nitakwambia wa Arusha.
Sawa, sasa itakuwa mapenzi kwako.
Dogo Janja ambaye mimi nimemlea mimi.
Mleaje?
Tumeishi mtaa mmoja. Anafahamu mwenyewe, anafahamu kabisa na kiukweli ananiheshimu kabisa kabisa na anafanya vizuri kweli kweli.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hapo aliposhika endelee kushikilia hapo hapo. Kina Niki hao ambao wanatumia fasihi zaidi, ile hip hop unajua inafikirisha. Kutunga yale mashairi ni kazi sana kama ilivyo hii. Kwa hiyo sio kitu cha mchezo. Na hata huyu Misoji Nkwabi kwa muda alikuwa nje kidogo, lakini sasa hivi naona anarejea. Kwa kweli ni wanawake ambao wako na wengineo wengi.
Na katika wanaume hapo umetutajia Dogo Janja na Nikki wa Pili, bado tuongeze hata mmoja.
Wapo wengi. Yule bwana ambaye sasa hivi yuko ughaibuni.
Nani?
Yule bwana yuko ughaibuni anaitwa nani?
Roma Mkatoliki.
Naam.
Unamkubali yule bwana?
Naam, unajua mtu anatunga kitu unaona kabisa amepangilia na kuna kitu anasema ambaye kinawakilisha watu wengi. Sawa, hatukatai nyimbo za mapenzi zinavuma, lakini zinavuma kwa muda mfupi. Kama mtu ameumizwa na mapenzi, itampain sana kwa muda ule. Kiasi yale mapenzi atarudi kwenye nyimbo za furaha. Sawa.
Nyimbo za Roma Mkatoliki ni za harakati harakati. Unapendezwa nazo katika mtindo huo, labda nyimbo ipi labda ambayo Roma Mkatoliki aliimba labda unasema yes, hii ilikuwa jiwe Zimbabwe.
Zimbabwe.
Hemed Kivuyo, mimi naomba uambie kitu mashabiki zako wanaokufuatilia katika tasnia ya habari, lakini umeshaanza kuwachota mashabiki wengine ambao sasa watakufuatilia kwenye muziki wako. Wewe waambie kitu hawa huku na hawa huku.
Bwana Global, kwanza niwashukuru ninyi. Nawashukuru sana. Ninyi ni media kubwa sana ambayo ina watu wengi sana. Na nawashukuru sana mashabiki walionifuatilia katika kipande hiki cha kuhani nilichokitoa kinacho. Hapana shaka mpo anaweza akaibuka siku si nyingi, kwa kuwa naamini ujumbe umemfikia na ameelewa kwamba kasemwa yeye. Tafsiri nyingine zinaweza zikatokea, simzui mtu kutafsiri, na kushukuruni sana, lakini bado ninaendelea na majukumu yangu ya habari, ninatekeleza majukumu yangu. Hili la kuhani ni sehemu ya ziada baada ya kazi. Hivyo nakuombeni mnifuatilie katika YouTube Mpwa Hemedi Kivuyo. Asante sana, nawashukuru sana Global Publishers.
Mashallah. Unajua kuna ladha unaisikia mtu mpaka unatamani usizungumze kile cha kuzungumza, lakini ni Hemed Kivuyo anakuambia moya ndo moja hiyo. Msije mkawasikia wa Kongo, hata Tanzania wanazungumza Kiswahili hicho na ndo Kiswahili fasaha kabisa. Mimi naitwa Muna Shwai, nyuma ya kamera niko na Boy Perfect. Tumemaliza hivyo na exclusive ya Hemed Kivuyo. Nenda YouTube ufuatilie barua kwa mpwa kwake Hemed Kivuyo, na nahisi au na jua utaenjoy mengi sana. This is Global TV. Endelea kusubscribe channel yako, kulike, kucomment na kushare kwa kila video ambayo inakuja kwako. Asante sana, bye bye, kwa heri.
Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody playing like every day. With 25K and I'm getting my pay. Feel free to play, so I'm calling my players. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm playing. Six games, six scores, six correct scores, it's a win, so I'm playing like every day. Welcome to Premier, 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 Premier Six. Everybody plays and anybody wins. Couldn't ask for more 'cause it's free and I'm